Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa maajabu, unayetenda ishara na miujiza kwenye madhabahu haya ni wewe Kristo. Yesu wangu, watu wako wanapokutolea kwenye madhabahu haya, Yesu wangu, nabariki madhabahu haya. Mfalme, watu wako wanapokutolea kwenye madhabahu haya ya Yesu, kawapatie tamanio ya mioyo yao. Bwana Yesu, ikiwa wanakutolea dhabihu, Bwana Yesu, za altar sacrifices, wanakutolea prophetic numbers, wanakutolea Bwana Yesu sadaka za shukrani kwa kile umewatendea. Yesu, wanakutolea Bwana Yesu tithe zao, wanakutolea sadaka za kawaida. Bwana Yesu, kawabariki Bwana Yesu vile vile, kila mmoja mmoja Bwana Yesu madhabahu kuachilia baraka zake kwa watu wake. Yesu wangu, andamane nazo baraka zao Bwana Yesu, baraka za madhabahu ziandamane na watu wako hao. Yesu ni asante, ukawape tamanio ya mioyo yao madhabahuni pako kwa urahisi. Kwa jina la Yesu Kristo nabariki madhabahu haya. In Jesus' name. Amen. Kwa haraka ili tuweze kupata kuingia katika kipindi kingine cha kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa maajabu. Mungu ni wa maajabu, ni wa maajabu na kushangaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu tuzidi kutolea Mungu kwa ajili ya masaa tu, ni kwa ajili ya kazi yake nzuri, ni kwa ajili ya madhabahu haya tu, ili tuweze kuingia katika kipindi kingine, kipindi cha matoleo, kipindi cha kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ni ya maana sana ndani ya mwili wa mwanadamu. Damu yake ukinywa unafanana na Yesu Kristo. Damu yake iko na uhai wake, na wakati ambapo unahusika kwa kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, inaingia ndani. Kazi ya damu ya Yesu Kristo wakati unaitumia wewe, ukiwa uko na mahali ambapo ni pagonjwa ndani ya mwili wako, uko na ugonjwa wote ule, uko na ulemavu, uko na chochote ndani yako ambacho sio chema, uko na ndoto mbaya, ni kazi ya hiyo damu ya Yesu Kristo wakati ambapo unaitumia, huo unaingia ndani yako na inaanza kutafuta mashida, matatizo na kuondoa. Ni kazi ya hiyo damu ikiingia ndani yako, inaingia ndani ya viungo vyako na inaanza kuondoa magonjwa, ikiyeyusha uvimbe, ikikausha kansa, vidonda vya tumbo, mifupa. Yesu anaponya watu kiwango cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Inakuondolea roho ya ndoto mbaya tu, inakuondolea ulemavu, inavunja madhabahu ya kwenu, inaondoa talaka kwako, inakupa kitu kizuri, kitu chake, unafanana na Yesu vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu tuweze kuingia katika kipindi kingine. Naomba niweze kuombea damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Kupata nafasi ya kuombea damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo ni kwa ajili ya masaa ya mtoto Mungu, ni kwa ajili ya masaa. Naomba tu tuweze kubariki mwili wa Yesu Kristo na damu yake. Mtakatifu Yesu Kristo ni wale wa ajabu, mfalme, masaa ni yako. Yesu wangu, tazama mfalme, Bwana Yesu, tena hii sio divai, ni mwili wako, ni damu yako. Damu yako Bwana Yesu imebeba uhai wako ndani yake, inapumua, imejawa na uhai Kristo. Yesu wangu, wakati Bwana Yesu ambapo damu yako hii tunapoitumia ingie ndani ya miili yetu, iondoe matatizo yote, iondoe uvimbe, iyeyushe kansa, iponye mtu watu Bwana Yesu kiwango cha ajabu, ifufue hata wafu mfalme, ukiwa unatenda kama wewe ni Kristo. Yesu, damu yako imejawa na uhai wako, na uhai wako uandamane na watu wako mfalme, watu wako Bwana Yesu wafunguliwe, vifungo viachilie watu wako, laana ziwaachilie. Yesu, magonjwa yote itoweke, uvimbe uyeyuke, kansa inyooke Bwana Yesu, ndoto mbaya ziachilie watu wako Bwana Yesu. Mfalme, anywaye damu yako afanana na wewe. Yesu wangu mfalme, tazama hizi Bwana Yesu isiyokate tena, ni vipande vipande vya nyama ya mwili wako. Mtakatifu, mtakatifu, kimbilio langu na rafiki yangu Yesu wangu mfalme, takaye umenya mwili wako Bwana Yesu na kukula, Yesu afanana na wewe. Baba yangu, tunapotumia mwili wako huu, vipande vya nyama ya mwili wako, tufanane na wewe Kristo. Ndani yetu magonjwa itoweke, ndoto mbaya zituachilie. Yesu ondoa Bwana Yesu roho ya kiburi Bwana Yesu ndani yetu. Ondoa Bwana Yesu roho ya kukataliwa na utupe kibali popote tuendapo tukakubalike. Ondoa Yesu Kristo kudharauliwa na uweke Bwana Yesu heshima hata zaidi. Kristo tuheshimishe mfalme, tuepushe Bwana Yesu, tuondolee.